Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tunajaribu kuzungumza mawili matatu na shabiki wa Yanga. Huyu ni shabiki kindakindaki kama anavyosema, shabiki kufa na kupona wa Yanga, anaitwa Ally Thabiti. Lakini ukiachia mbali ushabiki wake, lakini pia yeye ni mlemavu wa macho, haoni kabisa. Lakini kuto kuona kwake hakumfanyi yeye kuto kuingia viwanjani kuhakikisha anaisapoti timu yake ya Yanga, na hiyo ikiwa ni moja ya sababu kubwa ambazo zinatuvutia, lakini pia watu wengi wangependa kufahamu mengi kuhusu yeye, na ndio maana hii leo tupo naye hapa ofisini. Bwana Ali,
Naam, naam.
mara nyingi umehudhuria mechi za Simba na Yanga, Yanga na timu nyingine, na unahakikisha unaenda kushuhudia mwenyewe bila kusimuliwa.
Naam, naam.
We ni mlemavu, huoni, lakini unajitokeza kuhakikisha unaenda uwanjani na unaangalia gemu na unaweza kuisimulia gemu kama mtu ambaye ameitazama ile gemu kwa macho yake mawili.
Yeah.
Unadhani una kipaji?
Kwa kusema kweli, kwanza ni mapenzi ya mpira na pili mimi naamini kwa Mungu amenipa kipawa ama kipaji katika kufuatilia michezo na ukiangalia hata katika ule mchezo wa siku zile, tunampongeza mwamuzi ambaye alichezesha haki bin haki. Ukiangalia katika ule mchezo, ukizungumzia katika kadi, Jonas Mkude siku zile ilibidi apigwe red card dhahiri shairi bila kupepesa macho wala macho.
Uliona?
Jinsi mchezo ulivyokuwa unakwenda na jinsi alivyomkamia Morrison ndivyokuwa unafuatilia na dhahiri shairi. Na kwa kusema kweli, mwamuzi ule tunampa kongole kubwa sana, na waamuzi kama wale na wengine waendelee kuiga kutoka kwa Martin Saanya, mwamuzi bora kabisa, mwamuzi ambaye hana makando kando. Na ukizungumzia katika japo na hali hii ya kutokuona, nina uwezo mkubwa sana hata katika kutangaza michezo na bila matatizo. Na ukiangalia pia katika hata kupanga vikosi, na pia licha mimi mpenzi wa Yanga, lakini pia ni mpenzi wa timu ya Liverpool kule nchini England ama Uingereza. Huku tukiangalia Mo Salah, Sadio Mane pamoja na Van Dijk beki kisiki, lakini alitunguliwa na aliweza kupitwa bila matatizo na Mbwana Ali Samatta katika mchezo kipindi hiko. Samatta anakipiga kule Belgium nchini Ubelgiji, aliweza kuandikisha historia pale katika uwanja wa Anfield baada ya kutungua goli moja licha ya timu yake ya Belgium kipindi kile ilikuwa imesukumizwa nje katika michuano ile ya FA. Na kwa kusema kweli, kwa mfano mimi kwa hapa ikitokea nikiambiwa kwenda jela miaka 30 na kuwa shabiki na mwanachama wa Simba, mimi nitamwomba hakimu aniongezee miaka 10, hiyo miaka 40 niende gerezani kuliko kuishabikia Simba.
Safi sana. Mapenzi yako kwa Yanga yalianzaje mpaka ukajikuta umeingia kuishabikia Yanga? Watu wengi wanaweza wakawa wanashabikia timu zao, hasa vizazi hivi vya karibuni vya 90 90 hivi. Wanashabikia timu zao kutokana aidha wazazi wao wanashabikia timu hizo, ama pengine jirani anashabikia timu hiyo akajikuta naye anashabikia timu hizo. Wewe ushabiki wako kwa Yanga ulianzia wapi?
Mimi kwa kusema kweli, mimi nilikuwa nafuatilia michezo tangu niko mdogo. Nilikuwa nafuatilia michezo. Mimi Yanga ikifunguaga, yani hata chakula hakipandi. Na kipindi hiko nasoma Moshi sekondari hivyo hivyo, Yanga ikifungwa hata siku hiyo hata plepo kwenda kusoma usiku nilikuwa siendi kwa sababu ya mapenzi makubwa. Na mimi kwa kusema kweli Yanga nimeipenda kutoka damuni baada ya kuona kipindi kile wakina Roger Milla, wakina Lunyamila, wakina Ildefonso Mlima, wakina Thabiti Bushako, wakina Arnold Waz, Ndombola ya Soro, wakina Seklojo Chambua, wakina ukija kuna huyu mtaalamu mmoja beki kisiki alikuwa marehemu Saidi Mwamba na Soro Kizota. Ukija huku pembeni unamkuta Bakari Malima Jembe Ulaya.
Lakini pia huko Simba walikuwa kina Amza Kidishi, Amza Kidiru, Dua bin Said, Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyio ama wenyewe walikuwa wanamuita Dally Kimoko, pia bila kumsahau Suleiman Matora Vilon. Nikaona kikosi cha Yanga ndio kikosi bora kwa sababu pengine wasiojua ama wasiofahamu kuwa kule nchini Uganda kabisa mabasi kwa huku tunaita daradara yalikuwa yameandikwa Lunyamila, na hata marehemu Pepe Kalle akaja na wimbo wa Yanga Afrika, Yanga Afrika, mabingwa wa kimataifa na Afrika Mashariki na Kati. Abasi Gulamali, rais wa Yanga. Mujiulize wana Simba, je, msanii gani mkubwa duniani alishawahi kuimbia Simba isipokuwa tu hao kina Msaga Sumu na wengine? Yeah.
Naam, asante sana, na si kama kuna lolote la kuongezea, lakini labda nimalizie na hili kwamba Yanga inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi bila kukosea nadhani itakuwa na pointi 51, wakati Azam ina pointi 54, Simba ina pointi 71.
51.
Unayo nafasi ya kutetea, unayo nafasi ya kupigania ubingwa.
Aha, mimi naamini kuwa kwa maana kwamba unajua mtu unapokwenda vitani, unapokuwa mpambanaji, unapokuwa unapigania kitu, basi pambana mpaka tone la mwisho, mpaka damu ya mwisho inapotoka pale inakatika kabisa. Kama hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kumtokomeza na kumwangamiza na kumsambaratisha Idi Amin Nduli Dada katika vita vya Kagera, ama hakika Yanga tunaweza tukaisambaratisha Simba katika ubingwa wao. Na kama sasa hivi tumeshaweka kwenye pilau lao tumeshaweka shubiri na liliki limekuwa chungu, ama hakika hata ubingwa kwao utakuwa mchungu sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sasa hivi tupo kipindi cha masika cha mvua, basi waamini Simba wametangulia na baskeli ya udongo. Kwa hiyo muda wote mvua inavyoendelea kadri itamomonyoka, hatimaye watakuwa wana baskeli tena. Kwa hiyo ubingwa wa Yanga sisi tuko pale pale tunapigania ubingwa, na mimi niwatoe off na mashaka wana Yanga waisapoti Yanga. Kuna chapa kubwa, chapa GSM, Sport Pesa, pia bila kusahau Taifa Gesi, lakini huku tukimwona mtu mmoja anaitwa Ayubu Lingalangala akiisapoti. Na kwa taarifa njema kwa wana Yanga, mzigo walioahidiwa wachezaji ushatua, bado kukabidhiwa tu.
Inasemekana umetua na ndio maana umeshindwa hata kucheza kwenye mchezo na Namungo.
Mzigo ushapatikana, na kwa taarifa zilizopo mzigo tayari na mambo yote yanakwenda vizuri. Na unajua Yanga sio timu ya ujanja ujanja. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni klabu kubwa na kila kitu. Unajua wana Simba wanasema oh, kwa nini tusiwakabidhi? Yale sio machungwa. Unajua machungwa mtu unaweza ukampa mkononi, unaweza ukampa hata kwenye kitu chochote, lakini pesa inabidi uweke, na kwa kipindi hiki cha corona utoe hela hadharani, ndugu yangu utakuwa hujitaki.
Naam, labda kwa sababu wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa mpira wa miguu nchini lakini pia na nje, unajua kwamba kwenye mpira kuna masuala ya uwekezaji na timu yoyote ambayo ina uwekezaji mzuri ama ina bosi mzuri ambaye yuko vizuri kifedha, basi hiyo timu ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri na pengine hata kuchukua ubingwa. Kwa miaka kadhaa sasa tumeona Azam inashindwa kuchukua ubingwa na Dani imechukua ubingwa mara moja ligi kuu toka ingie mpaka sasa haijaendelea kufanikiwa kuchukua ubingwa. Ina mwekezaji mzuri, Azam ni timu nzuri, ina miundombinu mizuri ukilinganisha na timu nyingine za ligi kuu. Unadhani changamoto za Azam mpaka zinapelekea kushindwa kufanya vizuri? Hatuzungumzii kushika nafasi ya pili ya tatu, tunazungumzia kushindana hasa na timu hizi kubwa za Simba na Yanga. Unadhani changamoto yao hasa ni ipi?
Aha. Unajua kitu kimoja kwanza, Watanzania wajue kitu kimoja na wafahamu kitu kimoja kwamba kukaa karibu na shule sio kwa inamba, na kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, na kukaa karibu na bucha sio kula nyama. Maana yangu vipi au mantiki yangu vipi? Unaweza ukawa na mwekezaji mkubwa, unaweza ukawa na tajiri mkubwa, lakini je, mifumo kwenye klabu ipoje? Mifumo ya kupata hao wachezaji ipoje?
Je, uongozi upoje? Na ukizungumzia Azam ni klabu kubwa na ni klabu ambayo ina utajiri mkubwa sana, na mpaka hivi sasa, na pengine mimi nadhani watu wanaweza wakadhani kwamba Azam labda ile kombe walibeba vipi. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu wa Dr. Jakaya Kikwete akati anazindua ule uwanja wa Azam pale Chamazi, alisema neno akasema, basi jamani, Simba na Yanga basi muangalie hata Azam nao hata siku moja basi wabebe kombe. Umenipata sijui? Ndio maana ikapelekea mpaka Azam wakapata lile kombe. Hii inatokana na nini? Kwenye hii klabu ya Azam kuna mifumo bado haipo sawa. Kuna watu bado wao ni mamwinyi kwenye ndani ya klabu ya Azam. Kuna watu wao basi ndio wao wanapanga vitu wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo cha msingi na cha kufanya kwa mwekezaji wa Azam, aangalie namna gani bora ya kuwezesha ile timu, namna gani bora ya kufanya. Kwanza kuongea na wachezaji. Bosi kama bosi, unakaa na wachezaji, jamani, hebu niambieni tufanyeni nini? Unapata mawazo kutoka kwa nani? Kwa wachezaji, bila kuwahusisha viongozi wala makocha. Ndio maana kila kukicha Azam leo kocha huyu, kesho kocha huyu, leo kocha huyu, kesho kocha huyu. Ndicho ambacho kinawakwamisha kwa kiasi kikubwa. Mfumo uliopo ndani ya Azam sio mfumo rafiki katika michezo, sio mfumo rafiki katika kuwania ubingwa wa ligi kuu na hata vikombe vingine. Ndio maana wao utakuta wanaishia tu kwenye Mapinduzi Cup basi, lakini ukija kwenye michuano mingine wanachemka. Kwa nini? Mifumo sio thabiti, mifumo sio imara. Kwa hiyo hao wawekezaji tunavyowapa fursa basi tuwape waweze kupata nafasi ya kuongea na wachezaji ana kwa ana, wapate kuongea na uongozi ana kwa ana kwa tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia hata ukifuatilia viongozi waliokuwepo Azam miaka hiyo mpaka leo wapo. Kwa nini hawatoki wakaingia wengine wakaja na mawazo mapya? Kwa nini wasiwape fursa watu wengine? Iko ndo kikwazo kikubwa cha Azam. Tatizo sio uwekezaji, tatizo namna gani ya mifumo imara na bora katika ligi ama katika timu husika. Mfano stendi ilikuja juu, ilikuwa inafanya vizuri, baada ya kuingia wawekezaji tu stendi ikaporomoka, ikashuka ligi kuu. Sasa hivi ugonjwa umeingia kwa Mbao FC. Ona Mbao sasa hivi tafarani, vurugu mechi, kisa nini? Kuna watu wanatoa pesa. Aya, sasa hivi ukija kwa Singida United hali tete, yani kama mgonjwa sasa hivi anapumulia mashine kwa ICU, migogoro. Na kati Singida United ilikuwa na wadhamini wengi, lakini sasa hivi wadhamini hakuna, timu inafanya vibaya. Hii yote nini? Baadhi ya viongozi kwenye hivi vilabu wapo kwa ajili ya maslahi ya michezo, wapo kwa ajili ya maslahi ya maisha yao, wapo kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao. Ndio maana mchezo wetu hapa nchini unaporomoka. Ndio maana mwekezaji akiingia sehemu, kila siku vurugu, kila siku magomvi. Na pengine tunaona hata kwa Simba hivi, kwa nje tunaweza tukasema Simba mambo shwari, lakini ukifuatilia kwa ndani kuna misuguano ya hapa na pale. Kwa ajili ya nini? Kuna pesa. Sasa watu wabadilike, mwekezaji anapokuja wamwache awekeze ili ile pesa ilete tija na yeye aweze kupata faida na mafanikio makubwa katika uwekezaji wake. Naam.
Asante sana Bwana Ally Thabit.
Naam. Na pengine watu
Tumalizie issue za Morrison. Jana sikaongea jana Morrison.
Yeah.
Kwenda TP Mazembe, kwenda Simba pia.
Okay, unazungumziaje sasa hiyo nafasi ya TP Mazembe na kwenda Simba kwa Morrison, hizo tetesi?
Na issue za kupanda mipira
Aha. Unajua kwamba kitu kimoja, unapomzungumzia Bernard Morrison, unamzungumzia mchezaji mmoja wa kiwango sana cha kimataifa, na unamzungumzia mchezaji ambaye ni hatari sana, na watu walikuwa wanamfananisha, wanasema Luis pamoja na Morrison, Luis Nixon, yule Nixon wa Simba ni zaidi kuliko Morrison, lakini hii ikadhihirishwa siku ile ambayo ya dabi Mpaka leo kesho watu wa Simba wenyewe wanakwambia Morrison ni zaidi kuliko Nixon. Na watu walikuwa wanasema Nixon ni Konde Boy, wanajidanganya. Konde Boy hapa Tanzania ni mmoja tu, Harmonize. Wengine wote tupa kule, kama tunavyotupa ugonjwa wa corona, tunavyopiga vita kubwa ili kuutokomeza. Sawa sana Nixon kujiita Konde Boy. Kwa hiyo hizi tetesi zinazovuma za Morrison kuhitajika na Simba, Morrison kuhitajika na TP Mazembe Englebert Tupwisa kule nchini Kongo, mimi naamini kuwa ni dalili njema na ishara njema kuwa mchezaji huyu ni wa kiwango cha kimataifa. Na mi niwaambie tu wana Yanga na waondoe off na wana Simba wasijidanganye kama Morrison atashuka Msimbazi. Morrison Msimbazi hatoshuka kwa sababu Morrison alikuwa na mkataba wa miezi 6 ndani ya Young African, lakini baada ya kuona kiwango chake ni kikubwa, Yanga viongozi wakamuita pembeni, wakamsainisha dili jingine kimya kimya bila watu kujua. Kwa hiyo Simba labda wakimtaka Morrison, basi washushe mzigo mzito na wapindue meza kibabe kwelikweli, lakini kushuka pale Msimbazi Morrison ni vigumu sana. Yaani sawa sawa adui yako kamuuzie bunduki ili akuue, haiwezekaniki. Kwa hiyo labda kwa Mazembe milango itakuwa ipo wazi na tunamtakia baraka njema na baraka tele, na kama na niwaambie Morrison alishaongea na uongozi kwamba nitawaletea wachezaji wengi na wazuri na wakubwa. Kwa hiyo hatuna off na shaka hata akiondoka. Morrison alishatuahidi atatuletea wachezaji wengi na wazuri. Kwa hiyo tunamtumainia yeye kwamba kama alikuwa mkombozi kwetu kwa dabi hile, basi atakuwa mkombozi kwa michezo inayokuja. Na kuhitajika kwa Mazembe ni ishara njema kwamba Yanga unajua mtu mpaka kuona mwanao anakuja anaolewa, basi ujue umekuza mtoto, na ukiona mwanao anaoa basi umekuza mtoto. Kwa hiyo Yanga tumekuza kipaji cha Morrison. Na katika ile mechi ya Simba ile na Yanga ile dabi, Morrison aligoma kupanda basi kwenda Taifa, aligoma kata kata, akasema mimi sipandi basi. Watu wakamuuliza viongozi kwa nini? Akasema mimi nataka nitembee juu ya mpira kutoka hapa hotelini mpaka Taifa. Akaambia utasababisha foleni na maafa makubwa barabarani huko. Kwa akaamua kupanda basi kwa ajili ya kuepusha hadha za foleni na kuepusha vurugu mechi. Na pengine unajua siku zote mtu hata harusi, ukiona mtu anafanya harusi yenye mbwembwe, yenye matarumbeta, yenye nini, ujue hiyo harusi haidumu hata kidogo. Kwa maana gani? Simba waliahidiwa na Mohamed Dewji ama Mo kwamba watapewa milioni 6 6, waliahidiwa wakiwa hotelini wakikaa kwenye masofa, lakini da Yanga African waliahidiwa zile milioni 200 wakiwa wamekaa kwenye majani, na kilichotokea hatimaye Yanga tukaibuka kidedea, japo tuliahidiwa tukikaa kwenye majani wachezaji na viongozi, lakini kikubwa kimefanyika na ushindi umepatikana bila makando kando. Naam. Katika kuwatambua wachezaji, kwanza hii hapa inaitwa, haya maandishi yanaitwa nukta nundu ama braille, ambayo yanatuwezesha sisi watu ambaye hatuoni tunatumia haya maandishi ya nukta nundu ama braille. Na katika kuwatambua wachezaji, kwanza mtu nikimshika mkono namtambua huyu mtu fulani na huyu mtu fulani, ama naweza kumtambua mtu kwa sauti. Kwa hawa wachezaji mara nyingi nawatambua kwa mfano, nikikutana nao mara ya kwanza tu nikimshika mkono najua huyu mtu fulani, kwa hata ile heti yake kwamba mrefu ama mfupi, mnene au mwembamba, na kuwa namtambua. Mfano kama Shiza Ramadhani Kichuya, kuna siku nishaigi kumhoji yeye jinsi alivyo ni mfupi hivi afu mwembamba fulani kidogo. Unaona mtu kama John Raphael Bocco na hivyo hivyo ni mrefu afu ana mwili fulani hivi kidogo. Yeah. Kwa hiyo wachezaji nawatambua kama hivyo, kama kina Morrison hao, akina Metacha Mnata na wachezaji wengine. Kwa hiyo utambuzi ni ile nikishamshika mtu mkono au mtu akiongea najua heti yake jinsi ilivyo kwamba huyu mfupi ama mrefu. Na kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuweza kuwatambua wachezaji na watu wengine. Na pengine kwa introduction tu kwa ufupi, ili watu waweze kujua kweli mimi ni mtaalamu katika masuala haya, na niwape nani kidogo.
Ni huhali gani mpenzi mtazamaji wa Bongo5, karibu katika kipindi kipendacho cha michezo. Leo hii kubwa ambacho tumeweza kukusanyia kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa corona, bodi ya ligi pamoja na TFF wameamua kuweka kuwa endapo siku 30 zikipita hali haitotengamaa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na michezo mingine itachezwa pasipo na mashabiki. Lakini kwa upande mwingine, da Yanga Africa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamesema kuwa kwa namna moja ama nyingine itawaathiri katika swala zima la mapato, hivyo wamewataka bodi ya ligi na TFF kuweza kuangalia upya katika swala hili. Tukielekea barani Ulaya, licha ya ugonjwa wa corona kuendelea kushika kasi nchini Italy, lakini Cristiano Ronaldo amewataka wanamichezo hapa duniani kote kuweza kujiandaa vizuri, huku akipongeza jitihada zinazofanywa katika kudhibiti ugonjwa huu wa corona na WHO. Lakini naye Sadio Mane ameweza kutoa kiasi cha fedha cha zaidi ya shilingi milioni 100 katika kuhakikisha kuwa swala hili la ugonjwa wa corona linatokomea hapa duniani. Asante.
Okay, ngoja hapo hapo.
Na
Una uwezo wa kumtambua mchezaji urefu, kimo na labda mwili wake.
yeah.
Je, unaweza kutambua labda rangi, huyu ni mweupe, mweusi?
Aha. Kwa rangi, kwa mfano ukimgusa rangi, ukimgusa mkono wake kuna kuwaga na yani mtu mweupe na mweusi kuna utofauti, au maji ya kunde, kwa sababu ukishamgusa hivi hizi nani zinakuwa vinyweleo vinakuwa tofauti. Kwa hiyo unajua huyu hapa ni mweusi ama mweupe, na huyu mrefu ama mfupi. Kwa urefu na ufupi unaweza hata ukautambua hata akiongea, hata kama hujamshika, akiongea kwamba huyu mrefu. Lakini pia unaweza ukamtambua hata mtu, kwa mfano kama hata akitembea ile tembea yake, unaweza ukatambua huyu mtu fulani hata kama hajaongea. Na pia unaweza ukamtambua mtu kuna kwa jinsi sauti yake, au ukimshika mkono unaweza ukatambua huyu mtu fulani. Kwa hata wachezaji ni hivyo hivyo. Kwa mfano kuna jamaa mmoja ipo pale katika kamati ya utendaji wa Yanga, anaitwa Kimji. Kimji yeye pia ni diwani, ni saibangu na rafiki yangu mkubwa sana. Yeye ni mfupi mfupi hivi, ana mwili hivi na shombe shombe fulani hivi, Kimji. Yeah.
Hivi kuna vitu ambavyo unavifanyia kazi kuvitambua kwa sababu kumtambua mtu ambao unavifanyia kazi sasa hivi bado hujavifanikiwa?
Yani katika kutambua mtu mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu unajua mimi baada ya kupata hali hii ya kutokuona nilikuwa nakaa ndani tu, na hata shule kwenyewe nilikuwa sitaki kwenda. Baada ya kuambiwa kupelekwa shule nikawa sitaki, yani kwa kuona ile kushikwa mkono aibu. Na hata jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka pale Msasani walikuwa wanaambia watoto wao wasicheze na sisi. Kwa hiyo si maisha yetu tulikuwa ndani. Lakini baadaye kakangu baada ya kufanya vizuri shuleni na mimi nikapata hamasa ile ya kusoma. Unanipata? Hatimaye kakangu tukawa tunashika namba 1, 2, tunashindana na wanaoona kabisa. Na tukawa mpaka tunafanya vizuri. Hatimaye sasa ile jamii watoto wao wakirudi wanaambia hao hawaoni lakini wanafanya vizuri shuleni, wanashika namba 1, wanapata na zawadi. Hatimaye jamii ikaondokana zile dhana potofu za kuwa na sisi watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo mwalimu akawa anatufundisha namna ya kutambua watu. Akawa anasema unaweza ukakaa sehemu labda nje peke yako, lakini unajua kuna mwingine anakuchukia bila sababu. Kwa akakuinda, akakupiga, akakuuzuru. Sasa utamtambuaje? Kwa harufu yake. Pili, sauti yake. Tatu, mwendo wake. Nne, ukimpa mkono. Vitu vinne hivyo vya utambuzi. Naam. Na vyote hivyo tunavifanyia kazi na hamna vinavyoshindikana na vinawezekana.
Okay, labda uambie basi neno Tanzania bado tuna ile hulka kwamba watoto walemavu ni wengi sana. Tunakuona wewe sasa hivi umeshaelimika, lakini kuna wenzako karibia hata asilimia 60, 70 yaani wanawekwa ndani, hawapelekwi shule, unaelewa? Labda uambie tu neno wazazi wa Kitanzania ambao wanakutazama sasa hivi, una neno gani la kuasa na unawaambia nini au unawaaminisha nini ili wale watoto ambao wamefungiwa ndani, walemavu pia wa macho na nini, ili waweze kupelekwa mashuleni wakajifunze na wao?
Aha.
Kwanza mi nikija kwa wazazi ama walezi, walezi wabadilike. Ukiwa na mtoto mwenye ulemavu, awe haoni, asikii, au ana albinism ama ana mtindio wa ubongo wa akili, usimfiche ndani, mpeleke shule akasome. Hilo la kwanza. La pili, hao wazazi ama walezi waondokane na dhana potofu kuwa ukiwa na mtoto mwenye ulemavu basi ni mkosi kwenye familia ama ukoo. Hapana, hizo dhana potofu na zimepitwa na wakati. Cha kufanya, ukiwa na mtoto mwenye ulemavu simfungie ndani, mpeleke shule akasome, apate elimu, hatimaye atakuwa kiongozi ama anaweza akafanya kazi nyingine. Lengo aweze kujitegemea kimaisha, kwa sababu leo mzazi ama mlezi upo unamfungia ndani, imagine umefariki, je, huyu mtu ataendesha vipi maisha yake? Kwa hiyo ataendelea kuwa tegemezi. Sasa ili aondokane kwenye utegemezi ni kuwapeleka shule. Na pia wazazi wengine na walezi, hawa watu wenye ulemavu utakuta wanawachukua, wanawatumia kama kitega uchumi, wanatafuta wapi kuna barabara kuu, wanapeleka kwenye maduka, kwenye mabarabara kwa ajili ya kuombaomba. Ule ni udhalilishaji mkubwa. Ila ukimpeleka shule akipata elimu, utakuwa umemsaidia kwenye maisha yake. Ukiwa hapa duniani, hata ukifariki, atakuwa anajitegemea na anajikwamua kiuchumi na kimaisha. Mfano, leo hii mimi sioni, lakini ni mwanahabari, tena mwanahabari nguli hapa nchini, na najitegemea, naendesha maisha yangu, namshukuru Mungu. Je, wazazi wangu wangeendelea kunifungia ndani? Je, mimi mwenyewe nisingejikubali? Je, ningetupwa? Maana wazazi wengine wakishazaa watoto wenye ulemavu wanawatupa. Hapana, wasifanye hivyo. Lakini pia na watu wenye ulemavu wenyewe wajikubali, wakubali ulemavu walionao, pia watake na wadai kwenda kupelekwa mashuleni, na huu ndio wito wangu mkubwa. Lakini pia kwa serikali kuangalia namna moja ama nyingine kuwawezesha watu wenye ulemavu katika, kwa mfano sasa kuna 2% wanapata mkopo. Sasa unaambiwa hivi kwenye kata muwe walemavu watano, kuna kata zingine wana walemavu wawili tu. Je, hiyo haki wanaipataje? Kwa hiyo serikali ikae iangalie kubadilisha hii sheria ya 2% kwa watu wenye ulemavu inayotokewa kwenye halmashauri, jinsi ya kuwapa. Lakini pia serikali pia itengeneze miundombinu bora na mizuri mashuleni, vyuoni, hata kwenye maofisi. Mfano sasa hivi tunajenga mji mpya kule Dodoma, wajenge miundombinu ambayo inafikika kwa walemavu wenye wa viungo wanaotumia wheelchair. Lakini pia kwenye vyombo vya habari kuwepo na wakalimani wa lugha za alama ili wenzetu wenye changamoto ya usikivu waweze kupata elimu na kinachoendelea katika jamii kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nadhani serikali kama serikali ichukue nafasi yao, wazazi nao waache kuwafungia watoto wenye ulemavu ndani, waache kuwatupa watoto wenye ulemavu na waache kuwa na dhana potofu juu ya watu wenye ulemavu. Kuna watu wenye ulemavu wanafanya mambo makubwa, wanawapita hata watu wasiokuwa na ulemavu. Na pengine niwaambie tu Watanzania, bora uwe mlemavu wa viungo, bora uwe mlemavu wa macho, bora uwe mtu mwenye albinism, bora uwe na ulemavu wa mtindo wa ubongo wa akili, bora uwe na ulemavu wa usikivu kuliko kuwa na ulemavu wa fikra. Ni ulemavu mbaya sana katika maisha. Ulemavu wa fikra ni ulemavu mbaya. Ulemavu wa fikra vipi? Kuamini kuwa watu wenye ulemavu hawawezi kitu. Hapana, watu wenye ulemavu tunaweza na tuna mchango mkubwa kwenye taifa. Naam.
Okay, malizia basi kwa kutangazia goli la Morrison leo wakati anapiga Simba bwana.
Aha.
Tupe udamu udamu ulivyokuwa ule. Morrison anakatwa pale na Mkude, alafu anaweka faulu, anamaliza Manula ingawa ulimsifia sana.
Aha. Yeah. Yeah.
Mimi sikupenda ulivyomsifia Manula.
Naam. Wapenzi wa kama mnavyoshuhudia mpambano wa ligi kuu soka Tanzania bara katika dimba la Taifa leo hii linavurumishwa na hayawi hayawi sasa yamekuwa na watani wa jadi wanaulizana leo Tulitokaje vipi sare? Ama hakika leo hii ndio itadhihirisha dhahiri shahiri, lakini huku tukiona vikosi vyote viwili vikifanya home hapo hapa katika dimba la uwanja wa Taifa, lakini moja kwa moja timu zikiingia uwanjani, lakini tukiangalia kwa Young African, goalkeeper ni Metacha Mnata, namba 2 Juma Abdu, namba 3 Jafali Muhamedi, 4 Saidi Juma Makapi, 5 Lamine Moro, 6 Papy Kabamba Tshishimbi. Na mara nyingi tukiona Shishimbi pindi wanapokutana na Simba Sports Club anacheza kwa nguvu sana kabisa. Leo hii tutaona kazi kubwa kati ya Shishimbi, Clatous Chama na Nixon katika dimba hili la Taifa. Lakini huku tukiangalia Ditamu Mchimbi naye tukaona akisogea sogea pale karibu kabisa. Huku Simba Aishi Salum Manula namba 1, namba 2 Shomari Kapombe ama Show Me The Way, huku tukimwona Shabalala akipiga namba 3 ama Zimbwe Junior, lakini bila kusahau Erasto Nyoni pamoja na huyu kijana kutoka Ivory Coast akishika dimba pale namba 5. Moja kwa moja kwake Jonas Mkude. Mkude anamsogezea pale John Raphael Bocco. Bocco anaangalia pale, analegesha kwake Clatous Chama. Chama anamwangalia Nixon. Nixon ananyunyiza moja pale kwake huyu si mwingine ni Meddie Kagere. Kagere anakwenda anapiga moja pale, lakini tunaona pale nani anasimama imara kabisa, Juma Abdu, lakini akimsogezea Papy Kabamba Tshishimbi. Shishimbi kwake Niyonzima. Niyonzima kwake Morrison. Morrison anakwenda kule, lakini Jonas Mkude anamweka chini pale. Ama hakika hii ni mara ya tatu Jonas Mkude akimchezea rafu mbaya kabisa, lakini tunaona mwamuzi Martin Sanya akijisachisachi mfukoni kwake pale na kumkabidhi yellow card na akiamuru free kick ipigwe kutoka katika lango ya Yanga kwenda katika lango la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini mpira huu tunaona Juma Abdul ameweza kuushika na kutaka kuutenga, lakini Morrison anamwambia lete hapo kwanza. Morrison anautenga mpira ana huku Aishi Salum Manula akiwapanga wachezaji wake pale vizuri, Pascal Wawa pamoja na huyu beki mwingine kisiki kabisa Shomari Kapombe akiwaweka vizuri kabisa ili waweze kucheza ile free kick. Anarudi nyuma kama hatua mbili tatu. Ama hakika kwa upigaji huu tunavyoona, ili litakuwa ni goli tu, kwa sababu Morrison alivyokaa amekaa ile kama ndo tunasema chakula basi kishapikwa kimekwiva, yupo kwenye mkao wa kula. Inapigwa moja ga, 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 ga! Aishi Salum Manula hapa akishangaa kigagaa akiwa hana la kufanya, lakini cha ajabu akiusindikiza mpira akiwa akishangaa kabisa huu mpira ulivyopigwa umepigwa kitaalam kabisa kule anakotagia njiwa, ndiko ambako Morrison ameupeleka na Aishi Salum Manula hana la kufanya, na hakika ukuta aliweza kuupanga yeye mwenye, lakini ameshindwa namna gani kucheza mpira. Pengine unazungumzaje goli kama ile? Ama hakika ili goli ni la kimataifa, hata ukimweka kipa kutoka nchini kule kwenye ligi ya England David Gea aweze kadaka, hata yule kipa wa Liverpool, kipa nguri kabisa, aweze akadaka mpira kama huu, kwa sababu ulivyopigwa umepigwa katika kilomita 180, misili ya gari inayokimbia mita 80. Je, ndio maana Aishi Salum Manula ameshindwa kuokoa kabisa, na hatimaye Bernard Morrison akiainikiza washabiki waweze kushangilia kwa kishindo kabisa katika goli hili alilolipata. Young African 1, Simba hawajapata kitu katika dakika 44 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam.